Al-Imam Ibn Qayyim rahimahullahu ta'ala anasema maneno mazuri sana. Anasema waljahlu da'un qatilun wa shifa'uhu amrani fi tarkibi muttafiqan. Ujinga bwana ni maradhi. Ujinga ni maradhi, ni ugonjwa. Ujinga ni ugonjwa. Wallah, ujinga ni ugonjwa. Tena si ugonjwa hivi, qatilun, unaua kabisa. Na ndio yule mwingine akasema waljahlu qabla almaut mautu li ahlihi wa ajsamuhum qabla alquburi qubur. Waljahlu, ujinga bwana ni mauti. Mtu ambaye ni mjinga tayari aisha kufa, na kabla hata ya kuwekwa kaburini tayari alishaingia kaburini. Angalia maneno ya mashaikh. Yaani mtu mjinga asiyejua ashakufa, hata kama anataharak, anatikisika barabarani, anatembea na ruka na kwenda nafanya, ashakufa. Hatujamweka kaburini, lakini yeye tayari ashatangulia. Sasa haya maneno ni maneno mazuri, lakini kwa mtu ambaye ni mwerevu yanamuumiza. Mtu mwerevu yanamuumiza kwamba ujinga ni maradhi tena yenye kuua, sio ukimwi. Maana siku hizo tunakufa maradhi mengi. Sasa katika maradhi ambayo yanawaua watu ni ujinga. Kisha akasema waljahlu da'un qatilun wa shifa'uhu, na tiba sasa ya maradhi haya ya ugonjwa wa ujinga, amrani fi tarkibi muttafiqani, ni mambo mawili ambayo kwenye mpandano wa maneno yanawafikiana. Tiba ya kwanza, nafsun min alqur'ani au min sunnati, ni hizi dalili katika Qur'ani zimekuja, tukataja hapa ayat na tafsiri za maulama kuizungumzia hii Qur'ani inavyohimiza swala la elimu. Nafsun min alqur'ani au min sunnati, au dalili ndani ya sunna. Hii ndio tiba ya kwanza. Qur'ani inatibu maradhi ya ujinga. Na tiba ya pili akamalizia wa tabibu dhaka alalimu rabbani, na tabibu wa huo ujinga huo, tabibu wa hayo maradhi hayo yaliyotajwa huko ni mwana wa chuoni ambaye ni mlezi, mwalimu ambaye ni mlezi, anawalea watu kwenye elimu ndogo ndogo kabla ya elimu kubwa kubwa, anawalea watu kwenye mambo madogo madogo kabla ya mambo makubwa. Sasa hem, chukulia hili neno peke yake kwamba ujinga ni maradhi yanayoua. Kwa nini usijivue na hadhihi almarad, usijivue na maradhi haya? Kwa nini usijitoe? Mimi naamini watu tukiamua tusome kweli kweli tunasoma huko. Tukiamua msikiti huu tuurindimishe watu wahifadhi Qur'an, watu wazima humo watarindima kuhifadhi Qur'an. Tukiamua humu watu ambao hawajui kusoma alif ba mpaka mwisho hawajui, wakiamua miezi miwili, miezi mmoja, watu wanaweza kuisoma Qur'an. Tukiamua kweli kweli tunaweza. Tukasema tuweke uvivu pembeni, shughuli zetu tuzifanye, lakini ratiba tuwe nayo, wallahi tunaweza, ili tujivue na haya maradhi ya ujinga. Qur'ani zimeonyesha ayat, Allah ameshuhudia yeye na malaika na wa ulul ilmi, wametaja wenye ilmu